Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Leo tunaingia kwenye sehemu yetu ya pili, ndio? Si ndio au?
Ndio.
Ni sawa. Sehemu yetu ya pili katika tafsiri ya Qur'an, Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Suratul Qitali, darasa ambalo linafanyika hapa msikiti wa Hidayah Kitangiri, wilaya ya Ilemela, Mwanza, Tanzania. Ni aya yetu ya 19 ambayo inasomwaje?
Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika walilmu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa
Tayari mmejizulia thawabu, sababu ndani ya Ramadhani sio 10 kwa moja, sio moja kwa 10. Ndani ya Ramadhani ni adhaafu mudhaafa. Ndani ya Ramadhani alikuwa zaidi. Sunna moja ndani ya mwezi Ramadhani sasa na sunna 70 nje, faradhi moja zaidi. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Hiyo ndiyo aya yetu. Nachomekea, mtanitafutia majibu siku mbili au tatu tukiwa haina salama. Watu ambao tunasomea maiti talqini, wale ambao tunasomea maiti wetu talqini, ndani ya talqini ziko la ilaha illa Allah mara ngapi? Msije mkaniambia pale anapoanza pale la ilaha illallah, la ilaha illallah, ziko la ilaha illallah mara ngapi? Imechomeka hiyo. Tunaendelea. Kwenye talqini mle ziko la ilaha illallah kadhaa. Sasa tukiwa hana salama leo ipite, kesho Jumanne itapita, sijui na Jumatano ipite. Ai, Jumatano nitaulizeni. Niambiwe ziko ngapi mle ndani ya talqini. Fa'lam, napendekeza mziandike hizi tafsiri zote nitakazozitaja. Fa'lam, naam, si umekiandika hapo Sheikh Nyambo? Sehemu ya pili ya darasa tulishaandika vichwa vya habari vyote. Tena Sheikh Isa jana umetoa vizuri kwenye nani yako ile, sema muwe mnaandika ni aya ngapi, wengine kule hawajui ni aya ngapi. Uliandika vizuri kichwa habari kwamba la ilaha illallah. Fa'lam, jua. Fa'lam, hakikisha. Fa'lam, jua. Fa'lam, hakikisha. Fa'lam, shuhudia. Fa'lam, thibitisha. Fa'lam, thibitisha.
Fa'lam, kuwa na yakini. Fa'lam, kuwa na yakini. Fa'lam, taja mara kwa mara. Fa'lam, taja mara kwa mara. Fa'lam, jua kwanza kisha utende. Fa'lam, jua kwanza kisha utende. Imeanza na kuamrisha kitu cha elimu. Aya hii imeanza kuamrisha kitu cha elimu. Kwa nini imeanza kuamrisha elimu? Kwa nini imeanza na fa'lam, jua, hakikisha, yakini, thibitisha, taja mara kwa mara, kuwa na uhakika? Sababu zifuatazo. Sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma wa elimu. Sababu ya kwanza imeanza fa'lam, jua, ujue, uwe na uhakika. Umati huu ni umati wa kufanya mambo kwa hakika, kwa yakini, kwa ithibati, sio umati wa kumbwela mbwela, ni umati wa kujua. Ndiyo maana aya ya kwanza kabisa kuteremka, aya ya kwanza kabisa kuteremka ilikuwa inazungumzia nini? Kusoma, elimu. Kwa hiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio umati wa ujinga, ni umma wa kusoma. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada. Tutaenda kuwashuhudia nyuma zote zile tokea wakati wa Adam, tutakwenda kuwashuhudia kwa sababu habari zao tunazo. Tunazo kwa sababu ya kusoma. Na vitu hivi vinavyogundulika duniani, sikagundua mzungu gani, sikagundua mzungu gani, wataalamu wa Kiislamu walishavigundua miaka nenda miaka hizi biogas, sijui utaalamu wa kutoa maji katika miamba, kwamba miamba sayari zinapotembea miaka nenda miaka rudi. Ukisoma baadhi ya tafsiri za wanachuoni, wengine walikufa miaka 500 nyuma huko, wameeleza mpaka hiyo wanakwenda kugundua juzijuzi wataalamu kwamba huku chini huku ndiko kuna hazina ya maji. Tayari wanachuoni wameshasema zamani kabisa. Huu ni umati wa kusoma. Cha kwanza. Cha pili, kwa nini imeanza na fa'lam, kujua? Kwa sababu kusoma ni sunna, ni fardhi. Kusoma ni fardhi. Sababu ya pili, kusoma ni faradhi na sio sunna. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya jambo lake, tunachozungumzia hapa fardhi kwenye dini. Vitu vingine kusoma, vitu vingine ni fardhu kifaya, akiwa nacho anakijua huyu, hawa wengine wanasamehewa. Hata kwenye mafani kule kuna mafani mengine ni fardhu kifaya, wengine wakijua, wengine wasipojua sawa sawa. Lakini una swali, ni vizuri ukaijua swala yako. Na ndio maana hapa ikawa jua kwanza kisha utende. Na Mwenyezi Mungu anakataa, wala takfu ma laysa laka bihi, usijiingize kufanya jambo ambalo ulijui. Hiyo ni sababu ya pili. Kusoma ni fardhi na sio sunna. Hata kupiga mswaki unatakiwa ujue mswaki unaanza kupigwa kwenye meno gani na utaishia meno gani.
Na wakati unapiga kwenye ulimi upige mpaka mswaki wako ufike maeneo gani, kwa sababu tutakuja kuona kesho tukiwa hai na salama inshallah, tutakapokuwa tunadadavua hivi vifungu vitano vilivyomo humu, tutakaa pale kwenye elimu pale uone kuna ilmu hali na kuna ilmu idraki. Kuna ilmu ya kujua kile unachokifanya na kuna ilmu ya kubobea. Sasa tuzungumzie kubobea. Unakata kucha, lazima ujue unaanza kidole gani, kitafuata kidole gani, gani gani gani, utamalizia kidole gani. Huu sio macho wa kufanya kitu tu kiholela unavyotaka wewe, no. Unataka kumjimai mke wako, ujue unaanza na kitu gani, kinachoanza ni kitu gani, utamalizia na kitu gani. Na wengine hatuanzi inavyotakiwa kuanza wala hatumalizii inavyotakiwa kumaliza. Kwa ni kujua. Na ndio maana wanasema wanachuoni ndoa zina aina tatu. Jimai zina, kuna jimau baka. Kuna jimai unamjimai mume wako, mke wako unambaka tu. Lakini kuna jimau la ada, kuna jimai ya kawaida ya kiada kidesturi, lakini kuna jimau ibada. Kwa hiyo hivi lazima usome, unaoa mke soma. Sio tu usome ile hukumu za talaka nimeshatoa ina yale mambo yako ya hali yako yale. Kwamba tuko mimi na mke wangu tumeamka asubuhi, tunaruhusiwa kupigana kisi? Ndiyo. Na kama tunaruhusiwa, kiungo gani akiruhusiwa wakati hatujaswali? Ujue hilo. Ile kujua sababu itakuwa sababu gani mkipigana, sasa hiyo ni swala nyingine. Tunakula tende kabla iftari, uanze na tende. Sio lazima ujue madini yaliyomo ndani ya tende, lakini ujue tu kwamba ni sunna kuanza na tende na ziwe idadi kadhaa. Ujue hiyo. Kwa ni fardhu, kusoma ni fardhu. Kwa imeanza fa'ala kwa sababu kusoma ni fardhu. Tatu, imeanza fa'ala kujua, kwa sababu elimu ndiyo urithi tuliorithishwa na mitume. Elimu ndiyo urithi tuliorithishwa na mitume. Ndio maana wanachuoni wanaambiwa alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Abi Huraira radhiallahu anhu alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitaka kwenda kwenye darasa anakwenda sokoni, anambia ya ahla suq, nyinyi watu wa sokoni nyinyi mmekaa hapa wakati mirathi inagawiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anagawa mirathi kule. Watu mwanzo walikuwa wanajua ni mirathi pesa, kwenda wanakuta darasa. Wewe mpuuzi, haiko darasa tuambia mirathi, anambia hiyo ndio mirathi sasa. Na tutakuja kuona kwenye darasa letu hilo la kesho au kesho kutwa, leta darasa kati ya mali na elimu, kipi bora na sababu zake ni zipi? Tutakuja kutaja hilo. Sisi watu wengi tumegobea kutafuta mali, kutafuta mali, kutafuta mali, utafute elimu. Sababu ya ngapi hiyo? Sababu ya tatu. Sababu ya nne, elimu ndiyo uhai wa mtu. Elimu ndiyo uhai wa mtu. Tutakuja kuona kwenye darasa letu la kesho insha Allah taala, kesho kutwa, wanachuoni wametunga beti, wanasema mtu mjinga amekufa kabla ya kifo chenyewe kumfikia, na kabla hajaingia kaburini yeye mwenyewe nini? Ni kaburi. Mtu mjinga kabla ya kufa yeye mwenyewe ameshakuwa katika kifo, na kabla hajaingiwa kaburi, hajaingizwa kaburini, yeye mwenyewe anatembea akiwa ni nani? Sasa kuna ajabu kubwa, kuna ajabu kubwa sana. Ziko nyumba hazisomi ndani yake Qur'an. Mtume sallallahu alayhi anasema nyumba ambayo haisomi Qur'ani ni nini? Ni kaburi. Sasa wewe ni mjinga kaburi, na unaishi wapi? Sababu ya ngapi? Kwa nini imeanza falam? Kwa nini imeanza na elimu? Kwa sababu kila mwenye elimu hutakiwa maghfira na viumbe. Kila mwenye elimu hutakiwa maghfira na viumbe. Ya tano, mwenye elimu huwa anatakiwa maghfira na viumbe.
Ya sita,
Subiri kidogo Sheikh.
anayetafuta elimu akifa anakufa shahidi. Anayetafuta elimu akifa anakufa shahidi. Anayetafuta elimu akifa anakufa shahidi. Kwa hiyo unakuta kama shekhe wangu Sheikh Hamis Almasi anakuambia mimi nitakufa tunasoma. Maliza vitabu anahama kwa mashehe. Na yuko mmoja kati ya maswahaba alikuwa hivyo. Soma anasoma soma anakwenda kwa huyu bwana, ah bwana mimi hicho sio najua nakijua kama hicho bwana, mimi wewe ndio unakijua zaidi mimi, anaenda kwa mwingine. Elimu. Na kama hivi tumekuja hapa, hakuna mtu aliyekuja bila usafiri. Wote tumekuja na usafiri. Hakuna aliyekuja bila usafiri. Watu wanapotoka kwenda kwenye elimu wanatembea juu ya nini? Juu ya mbawa za malaika. Kwa hiyo kama umekuja na mguu, kama umekuja na boda, umekuja na basikeli, umekuja na gari, ile gari ile ilikuwa inatembea juu ya mbawa za malaika. Lakini ya mwisho, fa'lam, nimeanza na fa'lam kwa sababu akifa mwenye elimu haozi. Akifa mwenye elimu haozi, yani haishi. Wanasema qad mata qaumun wa hum fi nnasi ahya'u, hutokea watu wakawa wamekufa, lakini watu wanapokaa na wao wanakaa nao. Sawa sio sawa? Qad mata qaumun wa hum fi nnasi ahya'u, hutokea watu wakawa wamekufa kabisa, lakini wakikaa watu walio hai na wao pia wanakuwa wamekaa na wale walio hai. Mfano, nimekuja na tafsiri ya Imam Qurtubi. Kwa tuko naye hatunaye? Tuko naye?
Sasa Mtume.
Tuko naye? Unataja mimi bwana shekhe wangu shekhe fulani, mko naye? Na wanachuoni wote wamekubaliana kwamba mtu atakayekuwa na umri mrefu duniani, mtu mwenye umri mrefu duniani kuliko watu wote ni alimu taqi, mwanachuoni mcha Mungu. Alimu taqi, mwanachuoni mcha Mungu. Sheikh Habari, mbona nani hapo? Wanachuoni wana aina nne, sio mashekhe. Mashekhe wana aina zaidi ya sita. Mashekhe wana aina zaidi ya sita. Na ametaja wanachuoni katika vitabu kwamba shekhe tu shekhe, unaweza kuwa ni shekhe wewe, ni shekhe bwabwa. Wanachuoni kuna alimu taqi, kuna mwanachuoni mcha Mungu ambaye alifundisha elimu yake bila ria, sababu wanachuoni wataletwa kiyama, taambiwa wewe, mbona huna hata thawabu zako za nani za kufundisha? Ah, mimi nilifundisha Arabi, nilifundisha watu 300,000 na nini, zinaletwa pale thawabu zake hazionekani. Mwenyezi Mungu asema wewe ulifundisha ili watu waseme una elimu, na walishasema kule duniani, imetoka hiyo, ulishalipwa kule. Wewe ulikuwa unakaa pale darasani pale ili watu uwaonyeshe unajaza nyomi ya wanafunzi. Ni Dar es Salaam bwana, wanakaa watu 6,000. Dar es Salaam ni watu 2,000. Lazima wanataka nyomi eh? Wakati Mtume anasema Mwenyezi Mungu akikuongozea mtu mmoja tu kwa elimu yako, mtu mmoja tu ni bora kuliko kupata utajiri wa ngamia wekundu 100. Mtu mmoja tu. Sasa kumbe unafundisha wanataka nyomi. Kwa hiyo alimu taqi. Lakini kuna alimu daula, kuna mwanachuoni wa dola. Kuna mwanachuoni kazi yake ni kutetea dola tu. Ikifanya sawa anatetea, ikikosea pia anatetea tu. Anaitwa alimu daula. Alafu kuna alimu qaum. Alimu qaum, kuna Kuna mwanachuoni yule wa kujionyesha kwa watu
Watatu.
watatu, alafu kuna alimu nafsi. Kuna mwanachuoni ana elimu ya kwake tu, yuko bize tu, hani yuko bize kwa utakufundisha, hata kufundisha alfabeti pia afundishi ana na hao tunao, sio sisi ambao hatujui kitu, tunao. Kuna watu kabisa wamesoma huko, lakini wamegeuka kuwa ni mafundi friji. Wamesomea utaalamu wa friji, ndio ukatazwi kusomea utaalamu mwingine. Au akina Abi Hanifa unasikia walikuwa rahmatullah, walikuwa na makazi yao wanafanya, lakini yeye bana, niko busy bana, niko busy bana. Sheikh, hata mwezi wa Ramadhani ukaa tu darasani, ila ukimchokoza hapo utaona vitu vinavyoteremka. Ha? Ukimchokoza hapo, yuko kijana mmoja hivyo alienda kuswali suruali inafika mpaka kwenye macho ya miguu. Akamwambia, wewe mwanamke swali kwa wanawake tu. Eh? Si ndio anatuambia usikuwa umevaa nguo ya kike maana inakuza chini. Basi sheikh alikuwa wamjui shida, alimtiririka masahaba waliokuwa wanavaa nguo mpaka kwenye macho ya miguu na vitabu vinamtoka. Akasema kumbe jamaa lakini alikuwa ni mkanda nje. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ni mjuzi lakini ye mwenyewe tu elimu yake hamni mtu mwingine. Ndio kuna wakati unazuiliwa kufundisha. Kuna wakati hutaki kufundisha. Kama hao unawafundisha elimu yao haifanyi kazi yote. Unafundisha au unawafundisha lakini bado wanavunjia adabu wanachuoni, unaweza kujizuia.
Iende.
Alimu nafsi. Kuna mwanachuoni ana elimu mengi lakini afundishi. Fundishi. Na mashekhe wanakasirika sana kufundisha elimu alafu ufundishi. Wao wanakasirika sana. Kwa hiyo jua annahu, kwa hakika ilivyo vyovyote Allah, annahu, kwa hakika ilivyo vyovyote Allahu. Tumemaliza faalamu ile na tunagusagusa tu, lakini tukisema tuchukue tu hivyo tutaingia paka kwenye maelimu huko. Annahu, kwa hakika ilivyo kivyovyote Mwenyezi Mungu Allah, kivyo vyote ilivyo, annahu, kwa hakika ilivyo kivyo vyote, la ilaha, hakuna mola yoyote anayepaswa kuabudiwa. La ilaha, hakuna mola yoyote anayepaswa kuabudiwa illa Allah, isipokuwa nani? Tunaabudu sote, tunaabudu asiyekuwa Mungu. Karibuni sisi sote tunaabudu asiyekuwa Mungu au tunamshirikisha Mungu. Watu wengi wanajua kumshirikisha Mungu kwenye kutengeneza vijumba hivi. Kuna watu wengine wamefanya matamanio yao ndio nani? Ndio Mungu wao. Ittakhadhu hawahum ilahahum. Kuna watu wamefanya hivyo, na Mwenyezi Mungu anasema kwenye kuna aya anasema hivyo, wako watu wamejifanyia matamanio yao ndio Mungu. Na sasa tunafanya hizi ibada hizi. Na nikitoa mfano kwenye ibada, huwa natoa ibada mfano kwenye maulidi hizi. Wako watu wanazifanya maulidi watakavyo wao, sivyo inavyotaka sheria. Inawezekanaje? Mmesema kutakuwa na kumwadhimisha Mtume. Tena kwenye maulidi kuna vitu vitano kunatakiwa: taadhim, tahmid, nasru, ihtiram na salatu alayhi. Hivyo vyote ndio maulidi vikusanyike, kumwadhimisha Mtume swalla salama, kumswalia, kumsifu, kumnusuru na kumheshimu. Ukitoa kimoja tu hapo umetenduka. Na hiyo ni aya. Sasa haiwezekani eti maulidi inasomwa umefika mlango wa tatu, Anaingia sungusungu, mnamwambia msemaji subiri kidogo, subiri, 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 subiri. Allahu Akbar, Allah. Ni sawa hiyo?
Sallu ala nabii.
Yaani maduhu nabii zinasimama na wakati kikao cha nani? Cha mtume. Mnakisimamisha kikao cha mtume kwa sababu eti mmefanya matamanio yenu ndio Mungu wenu wenyewe. Natoa mfano huu na dalili ya vitabu. Ninazo dalili. Mfano mdogo tu. Hivi Sheikh Omar ni jaji. Akiingia mahakamani watu wanafanyaje? Wanasimama. Akiingia mama yake na Sheikh Omar, mnasimama tena? Hamsimami Sheikh. Au akiingia mamako mtasimama? Lazima tujue kuna watu na maeneo yao. Watu unakwenda pale Maka pamoja kwamba ni tajiri wa pesa kabisa, unaambia usivae chupi, usipunguze nywele mpaka sehemu kadhaa, usioe hata kama una pesa na mke unataka mchumba, usioe. Ndio utaratibu huo. Kila kitu kina utaratibu wake. Kwa ni lazima kuna watu tunafanya kumwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na matamanio yako pale pembeni. Yaani unasikia kabisa qad qamati sala, qad qamati sala, unafungua TikTok. Kwa alafu adhana imekaa katika utaratibu mzuri. Inaanza na Allahu Akbar, lakini inamalizia na wana shughuli hiyo. Inamalizia na la ilaha illallah. Na unatakiwa uifanyie ikhlasi hiyo la ilaha illallah. Sio tusoma jana. Uifanyie ikhlasi. Ikhlasi gani umesikia kule Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, alafu bado unaperuzi. Au unaambia mtu ongea haraka haraka bana, hapana. Tunaona sauti inatumiwa. Ndio hivyo. Fa'lam annahu, kwa hali yoyote yeye Mwenyezi Mungu yeye la ilaha, hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa kivyo vyote illa Allah, isipokuwa nani? Na tushinda hii. Wastaghfir lidhambika, wastaghfir lidhambika, na omba msaada wa kukingwa usiingie kwenye dhambi. Omba msaada wa kukingwa usiingie kwenye dhambi. Wastaghfir lidhambika, omba msaada wa kukingwa usiingie kwenye dhambi. Swali, jibu lake litoke hapa hapa. Jibu lake litoke hapa hapa. Shekhe hujamaliza kuandika? Haya, maliza. Nataka niulize swali hapa. Na useme sijasikia. Omba msamaha wa kukingwa usiingie kwenye dhambi. Nataka mniambie, baba harusi na bibi harusi hajafungisha ndoa. Alafu tunasema fastaghfirullah, ile sifa ni ya nini? Na sifa ni ya nini?
Ya kuomba msamaha.
Ya kuomba msamaha. Sawa, ya kuomba msamaha.
Ya kufutua madhambi.
Ya kufutia madhambi, sawa.
Ya kuombea baada ya kuingia kwenye ndoa wasiingie katika dhambi.
Msitoke tena. Ni kama ya kutoka chooni unamshukuru Mungu kutolea choo, furaha na kufurahia. Ungekataa hiki ingekuwa shida. Lakini hata kwenye ndoa tunaambia shekhe, wazi kidogo, shekhe, wazi kidogo. Haya ndio ya kuzungumza istighfar na maana gani? Sio anaambiwa mtume eti fanya msamaha, uombe msamaha kwa ajili ya dhambi yako. Mungu mtume alikuwa ana liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma alikuwa hana. Mungu ameshamkinga pale, liyaghfira laka, Mungu akukinge. Jamani, mna tafsiri hapa. Tafsiri ya kwanza, wastaghfir lidhambika, omba ulinzi, omba kinga, sije ukaingia kwenye dhambi.
Wastaghfir lidhambika, omba kuthibiti, omba kuthibiti kwenye imani yako. Wastaghfir lidhambika, omba kuthibiti kwenye imani.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallam. Hapa tulishasoma katika madarasa mwezi Ramadhani, tulishasoma mambo ya istighfar, tulishasoma sana huko nyuma
Kwamba kudhibiti kwenye
kwenye imani. Wakati aya hizi zinashuka, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa, yani ukafiri ndio umepamba sasa, umepamba kweli kweli, panahitaji uwe madhubuti. Na moja kati ya faida za istighfar ni wanasema ajabar, ni kuunga. Kama kuna kitu kimekatika unakiunga. Kwa hiyo hata kwenye ndoa migogoro hii istighfar inatakiwa sana, na ndio maana baada ya kumaliza swala astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam. Nini? Mwenyezi Mungu akuungie ngia, akuzizie mashimo. Sasa kuna watu wanamaliza wanatulia tu. Na mtu akimaliza kuswali akakaa kwenye mswala wake akiwa bado ana udhu, anahesabiwa bado yumo ndani ya swala, anahesabiwa ndani ya swala. Anakimbiza nini? Huendi kuzika, huendi kusuluhisha, sio msafiri, huendi shule, huna mgonjwa. Dharura hiyo, dharura unaweza kumaliza ukaondoka. Ni msafiri basi itakuacha, unamaliza kusali nenda zako. Unaenda kusuluhisha watu ili wapatane, unamaliza jirani yako, unaweza kupiga hata unatembea, unaenda kuzika, una mgonjwa, unaenda kusoma. Sasa una udhuru wote Sheikh, kila siku nikimbia kimbia tu. Faida kula sio fantastic wewe intishari kila wakati bana. Mtume sallallahu alayhi akikaa pale. Na leo kumekuja bidaa mbaya sana misikitini. Hasa ile misikiti ambayo tunachangisha sisi michango. Tumaliza sala na nini sasa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakumbusha leo jamani kwenye michango. Ndio hivyo eh. Alafu nasema watu wa bid'a wanaingia motoni. Mbona hii ni bid'a mbaya? Atakiwa lete jirani, atakiwa some hata kursi. Ndio mengine atakuja. Tuache.
Hiyo imeenea sana shehe, hiyo imeenea sana.
Na makosa yako mengi sana tunayafanya sisi. Vile ambavyo tunasema tufanye alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sisi tumepotoka tu. Hata hivi watu wanamaliza witri hawasemi subhanal malikil qudus, hawasemi kwa sauti. Hata ile misikiti anasema sisi ni watu wa sunna, hawasomi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali witri anasema subhanal malikil qudus, subhanal malikil qudus, subhan, yani anaanza sauti ya chini alafu maelezo amezungumza mpaka na Albani mwenyewe. Tena walil mu'minina wal mu'minat, na uwaombee waumini wa kike na waumini wa kiume, waombee. Leo tunasema kila mtu ajiombee, mimi na shida yangu, una shida yako, shida yako. Watu walikuwa wakitoka Madina wanakwenda haji, Mtume sasa anasema, anawaambia la tansana min duaikum, msije mkatusahau katika dua zenu nyinyi, msitusahau. Kila mtu ajiombee. Yaani maneno ya purukushani kabisa, vurugu. Mtume sallallahu anasema mtu akimwombea ndugu yake akiwa hayupo, unamwombea hayupo, malaika wanashuka na kuja kuitikia amina, na wanakuambia na wewe Mungu akupe mfano wa kumwombea ndugu yako. Alafu nasema leo hakuna kuombeana, kila mtu shida yake. Dini imefika pabaya. Masahaba wakija leo hawatojua kama sisi Waislamu. Na wengine wanasema wakija masahaba hawatujua sisi ni Waislamu isipokuwa wakisikia adhana. Allahu Akbar. Kuna Waislamu. Msikiti ni sehemu ya kutulia, msikiti ni sehemu ya kukimbia kimbia. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, alafu wa yudhkara fiha ismu. Nikuja nyumbani kwa mfalme tena, una haraka tena kukimbia kwenda. Ndio ule mtu mmoja Alikusudia akienda pale Kaaba akimwona maskini kidhi haja, akamwona mtu mmoja maskini akamfuata, bwana, unaona kama haja yako zamani bwana, mimi mfalme. Sasa vipi? Na jambo lote nikija, akamwambia nisubiri nje. Niko hapa ndani, niko humu ndani mwenye nyumba humu, niseme aje humu. Ah, nisubiri. Yaani yuko ndani pale kwenye Kaaba, alafu eti amwambie mtu nina shida na wewe. Ndani ya nyumba humu. Akamwambia nisubiri. Alipotoka nje wamemsubiri wakafika, nataka kuniombea, nataka kuniombea nini? Mahitaji ya dunia. Akasema huyo Mungu mwenyewe sijamuomba dunia, nakuja kuomba wewe, wewe nenda zako. Ingekuwa sisi ingekuwaje? Watu waliokita imani yao. Watu waliokita imani.
Sallu ala nabii.
Sayyidina Ali hao mpaka wanafikia mahala kutokula nyama. Anaulizwa na mkewe, mbona siku hizi uli nyama mume wangu? Anasema inanipotezea kufanya tasbihi 50.
Allah.
Yaani kutafuna mpaka kumeza inanipotezea kufanya tasbihi 50. Wewe nyama ndio una kitu bwana. Wewe unapoteza muda. Sio haramu kula, unapoteza muda shekhe. Hao ni watu ambao walijua akhera. Kwa hiyo waombee waumini wa kiume na waumini wa kike. Kisha wallahu, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu, wallahu, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu ya'lamu, anajua kisawasawa. Wallahu, na ujue kwa Mwenyezi Mungu ya'lamu, anajua kisawasawa mutaqallibakum, mitikisiko yenu yote Mungu anajua. Hapa nimetafsiri kwa ujumla wake. Mitikisiko yote, yani unataka kutoka kwenda wapi Mungu anajua. Jicho lako ile. Mpaka Mwenyezi Mungu anasema wallahu ya'lamu kha'inatan, yani Mwenyezi Mungu mpaka yani uko na mtu hapa anataka kuangalia kademu, unamwalisha kwamba kama anakuangalia unaibia. Yani Mungu hata hiyo kuibia hiyo Mungu anaijua hiyo. Kwamba huyu anataka kuangalia kademu. Sio kujikohoza. Mungu anajua huyu kohozi yani demu tu. Yani Mungu anajua na hiyo. Mtu mmoja akisoma Tabaraka akifika pale innahu alimun, innahu alimun bidhati, analia kweli kweli. Fika. Wewe vipi? Najua Mungu anaweza kujua hizo langu mimi sina hadi ishaisha zamani. Lakini Mungu ameshaangalia na swali vipi? Sasa kuna mtu anatadabaru qira. Innahu alimun bidhati sudur. Halafu Mungu anasema pale mbele kigongo kingine, ala ya'lamu wa huwa latiful khabir. Subhanallah. Mungu asijue unawaza nini? Mungu ashajua hizi pumzi zetu hizi. Kuna pumzi kama 300,000 hizi utazungumzia kwenye maasi. Mungu alishajua hizo maneno. Lakini Mungu anakupa ibada, wewe fanya hii nzuri. Kwa hiyo wallahu ya'lamu mutaqallibakum, Mwenyezi Mungu anajua mitikisiko yote, wa mathwakum, na mitulio yote, na mitulio kule kutulia. Na wengine wanasema wallahu ya'lamu mutaqallibakum, Mwenyezi Mungu anayajua maisha yenu yote ya duniani anayajua. Wa mathwakum, na maisha yenu yote kaburi na akhira yote anayajua. Haya. Tumesema tuna tafsiri eh? Usije ukatuambia la ilaha illa la ilaha inakuwaje? Mbona hapa sasa ilaha ina nasbu eh?
Tulia kwa wallahu ya'lam.
Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu anajua kisawa sawa. Mutaqallibakum, mitikisiko yenu yote Mungu anayajua. Wa mathwakum, na mitulio yenu yote anayajua. Tafsiri nyingine, wallahu ya'lamu mutaqallibakum, Mwenyezi Mungu anajua maisha yenu yote ya duniani yote anayajua. Wa mathwakum, na maisha yenu yote ya kaburi na akhera yote anayajua. Kwa hiyo usikae mahala hujapata riziki ukasema ah, ngoja kwanza ni nani mara moja hapa alafu niende kusali. Ah, riziki ilivyo inaenda kasi kwa mtu kuliko kifo. Kifo hakiwezi kukufikia mpaka riziki yote, riziki yako yote ifanyeje? Ishi. Mpaka ishi. Na riziki iko mbele. Riziki iko mbele. Halafu malaika wa riziki wanamjua sana binadamu mitikisiko yake kuliko malaika wa kifo.
Malaika wa riziki wanajua zaidi wewe kuliko malaika wa kifo. Malaika wa kifo si kuna muda, si ajalu musama, si muda maalum upo, si upo muda, na mtu hawezi kufa mpaka riziki yake ishe, mpaka umri wake uishe, na mpaka awe kafika mahala atakapofia. Sasa Israeli anajua kabisa kwamba Ustadhi Musa atafia msikitini. Kwa hiyo ana shida gani za kikono huko Isabini? Ana nini hapa? Lakini riski, kupumua ni riski, kuinua mkono ni riski, kusema ni riski. Hao kwa hiyo wako tu kika kika na wewe. Hiki ndio kipimo tulichoambiwa tumpe. Hiki tusije tukazidisha taulizwa, tusije tukapunguza taulizwa. So, kika. Unainua tonge hii, kuinua hii ni riski pia. Wako watu wanalishwa leo. Ndio thumma la tusaluna yawma idhin, mtaulizwa uliweza kuinua mkono peke yako? Alafu kaniasi. Wako watu wanapumulia gesi. Sasa hivi wanatumia hewa mbadala. Na ile gesi imeumbwa ile kwamba kama imeumbwa utaitumia tu. La mahala kuna kukwepa. Kwa leo tulikuwa tuna tafsiri hiyo aya. Tukiwa uhai na salama, kesho tunaingia kifungu, tunaingia kueleza vile vifungu vilivyomo, lakini tutashika kwenye elimu tu hapo. Tutashika kwenye elimu tu peke yake, tuone hizo ilmu aini lam mim. Kwa nini imekuwa ilmu? Kwa nini ilmu? Na zina kazi gani? Tutagusia kwenye somo letu la kesho. Tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.